نستعين على أمور الدنيا والدين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Tukiendelea na kitabu cha Fiqh Sunna, leo tuko bado katika mambo ya hija, na leo tunaondokea mahadhurati al-ihrami, mambo yaliyoharamishwa kwa mtu aliyehirimia hija. Mahadhurati, mambo ya haramu al-ihram katika mtu aliyehirimia hija. Hadhara shari'u, imeharamisha sheria, ala al-muhrimi, kumharamishia mtu aliyehirimia hija, ashiaan, mambo mengi tu. Waharamaha alaihi, na mambo hayo yamemharamikia yeye. Nadhkuruha, tutayataja mambo hayo, fima yali, kama hivi ifuatavyo. Jambo la kwanza ambalo ni haramu kwa mtu aliyehirimia hija, aljimau wa dawaihi, kujamiiana. Mtu hata kama kenda na mkewe kufanya tendo la jimai akishahirimia hija ni jambo la haramu kwake. Wa dawaihi, na vile tunasema vitangulizi vyake. Kuna vitangulizi vya jimaa, sawa eh? Kama nini? Katakbili, kama kubusu. Pengine kabla ya jimai watu wataanza kubusiana, kuchezeana na hivi na hivi. Hizi ni katika dawaihi, ni haramu kwa mtu ambaye alihirimia hija. Atakbili, kama vile kubusu, walamsu bishahwatin, na kugusana mtu na mwanamke kwa matamanio, ndio hiyo tunasema kuchezeana kwa lugha nyingine, hata kama mtu ni mkewe. Wa khitabu rajuli almar'a, na kuzungumza mwanamme na mwanamke, fima yataallaqu bilwata'i, kuzungumzia mazungumzo yanayohusiana na masuala ya jimaa. Tumefahamu hapo? Kuzungumza mwanamme na mwanamke mambo yanayohusiana na mambo ya wata. Sheikh tayari? Haya mambo kwa mtu aliyehirimia hija kwa wakati ule inakuwa hayatakiwi. Hata mtu kama ni mke, basi wasije wakakaa wakaanza kuzungumza manake mie na hivi na hivi na hivi na hivi na wasizungumze masuala haya. Lakini pili, iktisabi sayiati, kufanya jambo baya. Iktisabi sayiat, kufanya jambo baya lolote lile ambalo ni baya kisheria na hata kiakili, muhrim hatakiwi kufanya. Waktirafi almaasi, na kufanya maasi, allati, maasi ambayo takhruju almar'u an ta'ati llahi, yanamtoa mtu kwenye taa ya Allah. Iktisabi sayiati, kufanya mambo mabaya. Waktirabi almaasi, waktirafi almaasi, na kufanya maasi, allati, ambayo takhruju almar'u, yanamtoa mtu mambo hayo, an ta'ati llahi, kwenye taa ya Allah. Ukifanya unaambiwa umetoka katika taa ya Allah, hatakiwi muhrim kuyafanya hayo. Lakini tatu, almukhasamatu ma'a rufaqai, kugombana, kuhasimiana, kugombana, mukhasama, kugombana, mufaala katika musharaka. Mukhasamatu ma'a rufaqai, kugombana, kujadiliana, kufanya mijadala pamoja na marafiki zake, wal khadami, au na watumishi wake, wa ghairihim, na wengineo. Shahirimia hija, mambo ya mijadala jadala ya kijingajinga. Ikiwa unajadiliana na rafiki yako au mtumishi wako mfanyakazi, basi hakuna kujadiliana, kufanya mijadala ile iliyokuwa haina maana.
Hapa tufahamiane, sio kila mjadala ni haramu. Kuna mijadala ni halali hata kama ulikuwa umehirimia hija. Ile mijadala ambayo ni ya kisheria ya kumbainishia mtu haki, hiyo mtu hajakatazwa. Wal aslu, na dalili fi tahrimi hadhihi alashiyai, inayoonyesha uharamishwaji wa mambo haya, kaulullahi ta'ala, ni kauli ya Allah mtukufu inasema, faman faradha fihinna alhajja, faman, yoyote ambaye faradha, atakayenuia, fihinna, katika miezi ile ya hija, alhajja, akahirimia hija, fala rafatha, basi asifanye jimai. Rafatha ni kuenda kufanya jimaa, asifanye jimaa. Wala fusuka, wala asifanye vitendo vya kifasiki, ndio hayo vitendo vya kihuni kwa lugha nyingine. Wala jidala fil haji, wala mijadala katika hija. Kwa hiyo aya hii imetaja mambo hayo matatu yote, kwamba atakayejifaradhishia, faman faradha fihinna, atakayehirimia kwenye miezi hiyo alhajja, hija, fala rafatha, asifanye jimai, wala fusuka, wala asifanye vitendo vya ufasiki vya uasi, wala jidala fil haji, wala mijadala katika hija haitakiwi. Hiyo ni Suratul Baqara aya 197. Warawa al-Bukhari wa Muslim, na amepokea hadithi Imam Bukhari na Muslim, an Abi Huraira, kutoka kwa Abi Huraira, anna nabiyya sallallahu alayhi wasallam qala, kwamba Mtume rehma na amani juu yake amesema, man hajja, yoyote atakayefanya hija, walam yarfuth, na akawa hakufanya jimaa, lam yarfuth, hakufanya jimaa kwenye hija yake, walam yafsuq, hakufanya vitendo vya kifasiki vya kihuni vya maasi, basi rajaa min dhunubihi, atatoka kwenye dhambi zake, kayaumi waladatu ummuhu, kama siku aliyozaliwa na mama yake. Man haja, atakayehiji, walam yarfuth, na akawa hakufanya jimaa, walam yafsuk, na hakufanya vitendo vya kifasiki vya uasi, basi rajaa min dhunubihi, atatoka kwenye dhambi zake, kayaumi waladatu ummuhu, kama siku aliyozaliwa na mama yake, manake atafutiwa dhambi zote kabisa. Jambo la tatu la nne ambalo ni haramu kwa muhrim, labsul makhit, kuvaa nguo hizi zilizoshonwa, ikiwa ni kanzu, ikiwa suruali, ikiwa nini, hizi nguo za kushonwa hizi zilizoshona hizi. Labsul makhiti, kuvaa nguo za kushonwa ni haramu. Kalkamis, kama kanzu haitakiwi kuvaa. Walburnus, jaketi lile la kufunika kichwa, burnus haitakiwi kuvaa. Walquba, joho. Waljubba na rinkot, vitu kama hivyo kwa haji aliyehirimia hatakiwi kuvaa. Wasarawil, na suruali. Au labsi almakhiti, au kuvaa chochote kilichoshonwa, kala amama, kama kilemba haitakiwi. Wa tarbushi, na tarbushi. Tarbushi ni kofia hizo maalum tunazifahamu nafikiri, Ni kofia za tarbushi. Wanahau dhalika, na mfano wa hayo, mimma, miongoni mwa kila ambacho yudhau ala rasi, kinavaliwa kichwani, ikiwa kofia, ikiwa sijui pama, haitotakiwa kuvaa muhrim. Wakadhalika, hivyo hivyo, yahrumu labsu thaubi almasbugh, inaharamika kuvaa nguo almasbughu iliyopakwa rangi, nguo yenye marangi marangi hivi, bima lahu raiha, kwa rangi ambazo zina harufu nzuri, raihatun tayyiba, zenye harufu nzuri, haitakiwi kuvaa. Kama yahrumu labsu alkhuffi, kama ambavyo pia inaharamika kuvaa hofu. Hofu ni kiatu cha ngozi ambacho hakina tundu, kinakuwa kimefunika vifundo viwili. Muhrim akiwa katika ihram yake hatakiwi kuvaa kiatu cha kuvisha kikafunika vifundo viwili. Walkhidha, na viatu vingine kina buti sijui raba. Alkhidhaa ni viatu hivi vya kuvisha vingine. Hufi ni kiatu maalum naita hufu. Kwa muhrim hatakiwi kuvaa viatu hivi ambavyo vitakuwa vinavisha mguu vimefunika vifundo viwili. Muhrim hatakiwi kufanya hivyo. Ushahidi wa hayo, fa Ali bin Umara, Kutoka kwa Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma, radhi za Allah zimwendee na baba yake, anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala, hakika Mtume rehma na amani juu yake amesema, la yalbasu almuhrimu alqamisa, hasivae aliyehirimia hija asivae kanzu, wala alamama, wala kilemba, wala alburnus, wala jaketi lile la kufunika kichwa, wala sarawil, wala suruali, wala thauban, wala nguo yoyote ambayo masahu warasun, ambayo imetiwa manukato ya waras. Waras ni mti fulani huu ambao unatoa manukato kama kwetu sisi na muasumini au mshembeli au nini ule mwingine mlangilangi, sawa eh? Wenzetu wana mti wanaita waras. Kwa hiyo nguo ambayo itakuwa imetiwa maua ya waras itakuwa inatoa harufu. Muhrim hatakiwi kujitia manukato, ndo maana yake. Sasa itakuwa kama amejitia nini? Manukato. Hatakiwi kuvaa nguo kama hiyo iliyotiwa waras. Tuko pamoja? Wala zafaran, wala iliyotiwa zafarani, maana yake iliyokuwa na marangi rangi. Wala alkhuffaini, wala asivae hofu mbili. Tumeshasema hofu ni viatu vya ngozi ambavyo vinakuwa vyembamba kidogo. Illa, isipokuwa alla yajida alaini, asipopata ndara mbili. Hutakiwi kuvaa buti wala hofu. Unachotakiwa muhrim avae ndara, sawa? Avae ndara au kiwe ni cha kuvisha hivi, lakini huku kisigino kiwe wazi. Sasa asipopata, je, hana hizo ndara, ana hiyo buti, ana hofu, hiyo hukumu nyingine eh? Kule katika sheria kwenye kanuni nasema adharuratu tubihu almahdhurat, kwamba dharura ikipatikana kisheria inahalalisha la haramu. Ilikuwa haramu kuvaa buti, sawa, ilikuwa haramu kuvaa hofu, lakini sasa hana ndara, alionayo ndo hiyo hiyo buti, ndo hiyo hiyo hofu alionayo. Ndio anasema illa, isipokuwa alla yajida alaini, kama hakupata hizo ndara mbili, ana hiyo buti tu au hofu, basi faliyaqta'ahuma, na azikate hizo hofu au buti huku nyuma huku, hata yakuna, mpaka ziwe asfala minal ka'baini, ziwe chini ya fundo mbili. Uikate buti huku nyuma huku ishuke chini ya kaaba mbili, vifundo hivi viwe wazi, yani iwe kama ni kiatu cha kama zile unaita nini cha kuchomeka eh? Kama yebo yebo ewa, aikate. Kuna maulama wengine wakasema a, wala hakuna haja ya kukata, israfu hiyo. Kuna khilafu ya maulama eh? Wengine wakasema madhal hana itavaa ile buti, si ndo hana hiyo mambo ya kukata hiyo. Wakasema wengine hakuna kukata, lakini wengine wakasema ukate, wanatumia hii hadithi kwamba madhal huna ndara, basi ulionayo ni buti, una hofu, hutoambiwa utufu miguu chini, uikate huku nyuma buti yako mpaka iwe buti imepita chini ya fundo mbili. Tuko pamoja? Hadithi hii rawahu al-Bukhari wa Muslim, imepokewa na Imam Bukhari na Muslim. Wakad ajmaa al-ulamau, wamekubaliana wanawavuoni wote, ala anna, ya kwamba hadha, hukumu hii ya kwamba haramu kuvaa nguo ya kushonwa, haramu kuvaa hofu, haramu kuvaa buti, hukumu hii mukhtassun birrajuli, ni hususia kwa wanaume, si wanawake. Twaelewana? Hii hukumu iliyotajwa hapa kwamba haramu, hataki muhrim kuvaa kofia, asivae sijui suruali, asivae kanzu, asivae nguo ya kushona, asivae kiatu cha kuvisha, hii ni kwa mwanamme. Maulamaa wamekubaliana wote kwamba hii ni hukumu kwa wanaume, si wanawake. Ama almar'atu, ama mwanamke, fala tulhaqu bihi, mwanamke fala tulhaqu bihi, hahusishwi na hukumu hizi. Walaha, yeye mwanamke anayo haki antalbasa jamia dhalika, kuvaa yote. Aweza akavaa suruali lakini ya kike, sio jinsi ya kiume. Yatavaa suruali kama kuna kanzu ya kike, lakini atavaa.
Yeye ana haki ya kuvaa yote haya. Wala yahrumu alaiha, wala si haramu kwa mwanamke illa thaubu alladhi, isipokuwa yeye anaharamikiwa na nguo ambayo masahu tayyibu, iliyotiwa manukato. Yeye anaharamikiwa kwamba asije akatia nini, nguo iliyotiwa manukato. Waniqab, na niqabu, hatakiwi kuvaa niqabu, hatakiwi kufunika uso wake, kama vile mwanamme hatakiwi kufunika kichwa chake, lakini mwanamke yeye anafunika kichwa, uso wake yeye ndo hatakiwi kufunika, kwa asivae niqabu. Walkuvazani, na asije akavaa gloves. Guvazani hatakiwi kuvaa nini? Gloves. Mwanamme hatakiwi kuvaa nguo ya kushona, hatakiwi kufunika kichwa, asivae kofia, asivae kilemba, asivae chochote. Mwanamke anavaa nguo hizo zote, yeye hatakiwi kufunika uso, hatakiwi kufunika na viganja vyake, asije akavaa gloves. Kwa ushahidi gani? Likauli Ibn Umara, kwa kauli ya sahaba Ibn Umara radhiyallahu anhuma, radhi za Allah zimshukie na baba yake, anasema naha nabiyu sallallahu alayhi wasallam an-nisaa, alikataza Mtume rehma na amani juu yake kuwakataza wanawake fi ihramihinna, katika ihram zao, anil kaffazaini, aliwakataza wasivae kuffazaini, gloves mbili, waniqabi, na niqabu, wama masal warasu, na nguo iliyotiwa warasu. Umesema warasu ni mmea fulani wenye manukato, sawa eh? Wanaita warasu. Nimetoa mfano kama kwetu na nini, mwasumini, mshembele, wengine hata hajui mshembele, wajua mwasumini tu, mlangilangi, si ndio? Wazafarani, na nguo iliyotiwa zafarani, minathiyabi, katika nguo hizo mwanamke hatakiwi kuvaa. Wala talbasu ba'da dhalika, watalbasu hakuna wala lakini watalbasu, atavaa mwanamke baada dhalika, ukitoa nguo hizo, ma ahabbati, atakayoipenda, min alwani thiyabi, miongoni mwa rangi za nguo, akitaka nguo nyeupe, nyeusi, nyekundu, asije akavaa nguo yenye marangi rangi na nguo iliyotiwa nini, waras, kwa maana ya manukato. Atavaa ma ahabbati, atakayopenda, min alwani althiyabi, miongoni mwa rangi za nguo, min maasfari, akivaa nguo iliyokuwa maasfari yenye rangi ya njano njano, au huzi, au nini hariri, huzi dha hariri, au huliyin, au pambo lolote ambalo linakuwa lina mpambo aweza kuvaa, au sarawil, au atavaa suruali, au kamisi, au kanzu ya kike lakini, au khufi, au khofu, yeye atavaa. Hadithi rawahu Abu Daudi, imepokewa na Abu Daudi, wal Baihaqi na Baihaqi, wal Hakim na Hakim, wa rijaluhu, na vijana wake waliosimulia hadithi, rijalu sahihi, ni vijana au ni watu waliokuwa ni sahihi kabisa. Qala al-Bukhari, akasema Imam Bukhari, walabisat Aishatu, ushahidi mwingine huo, alivaa mama Aisha athiyaba almasfaratu, alivaa nguo iliyotiwa marangi ya manjano, wa hiya muhrimatun, hali ya kuwa alikuwa amehirimia hija, alivaa. Wakalat, na akasema baada ya kuvaa hivyo akasema, la talathumu, hakuna kuvaa barakoa. Talathumu, atalathumu ni kujiziba mdomo, kile ambacho kitaziba mdomo twaita barakoa. Hatakiwi kufanya hivyo, kwa sababu mwanamke hatakiwi kuziba nini, kufunika uso. Sasa ukifunika mdomo, maanake tayari ni sehemu katika uso. Wala talathum, hatakiwi kuvaa barakoa. Lakini turudia tena maana yake saa nyingine katika kusoma, twasoma sheria. Unaposoma sheria lazima uende urudi nyuma, usiende spidi mbele kwa mbele. Kanuni usije ukaisahau inayosema adharuratu tubihu almahdhurati, kwamba haitakiwi kuvaa barakoa, lakini kukitokea dharura, je, kwa mfano ndo kama ile nini ile COVID au sio, corona pengine ndo limetokea pale, mfano usije ukamwambia haramu bwana, acha mdomo wazi, ukaja ukamuua bure, itakuwa fatwa yako itakuwa ya kuua, fyatwa itakuwa sio fatwa, fyatwa hiyo.
Kwa hiyo kile kilichokuwa haramu sasa kitafanyaje? Kitahalalika kufanywa kwa sababu ya dharura. Kikawaida akasema maisha, la talattuma, hakuna kuvaa barakoa, wala tatabaraka, wala nikabu, kuna kuvaa nikabu, wala talbasu thauban, wala asivae nguo yoyote biwarasi, ambayo imetiwa warasi, yale ule mtunda maua yale yenye harufu. Wala zafaran, wala asivae nguo imetiwa zafarani, kwa maana ya marangi rangi. Wakala Jabir, sahaba Jabir akasema, la ara almasfara tayyiba, kasa mimi sioni kwamba nguo ya manjano kwamba ni manukato. Maana wengine wakaona kwamba nguo ya manjano maasfara haitakiwi kuvaliwa kwa sababu ile maasfari yenyewe pia ni katika ni mapambo, ni manukato ndani yake. Yeye anasema mie sioni kwamba nguo ya maasfar kwamba ndani yake kuna tayyiba, haina upambo wowote, kwa hiyo inaruhusika tu kuvaa. Walam tara Aisha, akasema na sio mimi, hata mama Aisha hakuona basa, hakuona kuna ubaya bilhuliyi, kuvaa nguo mwanamke ambayo ni ya pambo. Wa thawbul aswadi, na nguo nyeusi, mama Aisha hakuona kwamba kuna shida. Wal mauridi, na nguo ya mistari mistari, yenye mistari mistari, mama Aisha hajaona kwamba kuna shida kuvaa hizo. Wal khufi, na kuvaa hofu, lil mar'ati, lakini hakuna shida kwa mwanamke kuvaa hizo. Wa inda al-Bukhari, na kwa upande wa Imam Bukhari, wa Ahmadi, na Imamu Ahmadi, anhu, kutoka huko huko kwa Jabir, kwamba anna nabia sallallahu alaihi wasallam qala, kama Mtume amesema, la tantakibu almar'atu, asivae nikabu mwanamke almuhrima, aliyehirimia hija, sifunike uso. Wala talbasu alqufazaini, wala asivae gloves mbili. Wa fi hadha, na katika katazo hili, dalilun, linafahamisha ala ihrami almar'ati, kwamba ihram ya mwanamke fi wajhiha wa kaffaiha, iko usoni mwake na viganjani mwake. Nasema kwenye hili katazo hili linaonyesha dalili ya kwamba ihram ya mwanamke iko usoni na wapi? Na viganja vyake, kwa sababu hakutakiwa kufunika. Lakini ihram ya mwanamme iko wapi? Kichwani na kwenye kuvaa nguo za mahita, kwa sababu mwanamme hatakiwi kufunika nini? Kichwa, na hatakiwi kuvaa nguo zilizokuwa za kushonwa. Tuko pamoja? Qala alulama, wakasema wanawavuoni, fa in satarat wajhaha, haya mwanamke hatakiwi kufunika uso. Sasa imetokea kafunika uso wake, itakuwaje sasa? Fa in satarat wajhaha, je, imetokea kafunika uso wake, na wewe ndiyo shekhe umepewa kikundi ukaongoze kule kwenye hija, wanakutizama wewe ndio shekhe wao, wafanyaje? Fa in satarat wajhaha bi shay'in, kama atafunika uso wake kwa kitu chochote, fala ba'sa, hakuna dhambi, hakuna ubaya. Fala ba'sa, hakuna nini? Hakuna ubaya, kwa maana hakuna dhambi. Wayajuzu sitruhu, inafaa kwa mwanamke kusitiri uso. Wayajuzu sitruhu, inajuzu kusitiri huo uso, anirrajuli, akausitiri kwa sababu ya mwanamme. Aona kuna mwanamme anakuja, akafunika uso wake ili mwanamme asione. Bimidhallati, akaufunika kwa mwevuli, pengine ana mwevuli, mwanamme anakuja akajifunika kwa mwevuli, inajuzu. Wanahwiha, na mfano wa mwevuli, anaweza akafunika kwa sababu kama hiyo, kwamba pengine kuna mtu anakuja hata kiamuone. Lakini wayajibu sitruhu, itawajibika kusitiri uso idha khifati alfitna. Huku mwanzo wasema inajuzu, tufahamike, kasema inajuzu kusitiri kutokana na mwanamme kwa kutumia midhalla, mwevuli, wanahwiha, na kitu chochote kile. Wayajuzu, inajuzu. Kiambo yajuzu maana yake kufanya na kutokufanya yote ipo kisheria. Lakini huku akasema wayajibu, Sasa itakuwa wajibu afunike, ile hukumu itabadilika ya ijaza. Sasa itakuwa ni wajibu kusitiri uso, idha khifatil fitnati minan nadhari, kama ataogopea fitna ya kuonekana. Ikiwa anahisi kwamba hawa wakiniona hakuna shida yoyote, basi pale inakuwa hukumu ni jaiz kufunika na kuto kufunika. Lakini akihisi kwamba hawa jamaa wakiniona kutasuka fitna hapa, itakuwa sio yajuzu, itakuwa lazima afunike. Tupo jamani? Yajibu hapo. Qalat Aishatu, amesema mama Aisha, kana rukban, ulikuwa msafara, yamuruna bina, ukipita kwetu wa wanaume huo, wa nahnu maa rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, na sisi tulikuwa tukiwa tuko na mtume rehma na amani juu yake, muhrimatu, tukiwa tumehirimia hija, tuko na mtume, misafara ya kiume inapita. Fa idha khadhu bina, wanapofika pale tulipo sisi, sadalat ihdana, alikuwa anakunjua mmoja wetu jilbabaha, baibui lake. Mabaibui jamani, yale ya zamani eh? Si anamkia huku anaweka huku nyuma, si ndio? Sasa sema wale wanaume walikuwa wakifika pale, wakikaribia, wanashusha lile kwa ajili ya kufunika uso wasiwaone. Hiyo kuonyesha kwamba inajuzu kufanya hivyo. Fa idha khadhu bina, wanapofika pale tulipo sawa sawa na sisi, sadalat ihdana, akiteremsha mmoja wetu jilbabaha, baibui lake, ala wajhiha, analishusha kwenye uso wake, yani kujifunika. Fa idha jawazu, wakipita, bina, kutupita sisi, kashafnahu, mtu anakunjua uso wake. Kwa wakija wanaume wanafunika, wakishaondoka wanafunua. Na hawa walikuwa kwenye ihram, kwa hiyo kuonyesha mtume hajawakataza, kuonyesha kwamba ile jambo linafanyaje, linafaa. Hadithi rawahu Abu Daudi, imepokewa na Abu Daudi wa Ibn Majah na Ibn Majah. Wa mimman qalu bijawazi thawbi, na miongoni mwa waliosema kwamba inajuzu kujifunika nguo kwa mwanamke, Ata, Imam Ata wa Malik na Imam Maliki wa Thauri na Imam Thauri wa Shafi'i na Imam Shafi wa Ahmadi na Imam Ahmadi wa Ishaq na Ishaqa bin Rahawayhi. Bila shaka hao wote wameona kwamba inafaa kwa mwanamke kufunika uso na pia inafaa kuvaa hizo nguo ambazo mwanamme alikatazwa. Arrajulu alladhi la yajidu al-izar, sasa mwanamme ambaye hajapata seruni, msuli wanasema wengine. So mwanamme kwenye ihram ana nguo zake mbili, ana izar ya kufunga hapa, shuka ya kufunga kwenye nyonga, na kuna ridaa ile ya kupiga rubega. Sasa mwanamme hana shuka ile ya kufunga, akakosa, hajapata, vipi? Arrajulu alladhi la yajidu al-izar, mwanamme ambaye hana izar, hana seruni ile ya kufunga, wala ridaa, wala hana ile ridaa ya juu, ile rubega hana ya juu, wala naalaini, wala hana ndara mbili. Tumeona kule nyuma kwamba mwanamme hatakiwi kuvaa nguo za kushona, hatakiwi kuvaa suruali wala jaketi wala joho wala mengineo, lakini pia hatakiwi kuvaa hofu wala kiatu cha kuvisha chenye kufunika vifundo. Sasa huyu hana shuka seruni, yani hana, wala hana ridaa, hana ile rubega ya kujifunga juu, wala hana ndara, ana eneo mibuti tu. Wamfanyaje huyu? Anasema man lam yajid al-izara waridaa, yoyote ambaye hakupata izar seruni ya kufunga, waridaa na hana ile rubega, au na alaini, au hana zile ndara mbili, basi labisa ma wajadahu, atavaa alichokipata. Huu ndio msimamo wa pili eh? Tuliona kule nyuma sema hana ndara ana buti. Msimamo wa kwanza akate buti huku nyuma ishuke chini ya kaaba mbili, sawa. Mwingine anasema amekosa, atavaa alichofanyaje, alichokipata. Mimi bana nimepata yale ya Kichina marembuti, au sio bwana? Utahiji na rumbuti zile, si ndio alichopata? Akate, israfu asikate.
Tuelewana? Anasema atavaa ma wajadahu, kile alichokipata. Ushahidi wa hayo fa an ibn Abbasi, kutoka kwa Abdullah bin Abbasi radhiyallahu anhuma, anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallama, kwamba hakika mtume rehma na amani juu yake, khataba bi Arafatin, alihutubia pale kwenye viwanja vya Arafa. Wakala, na akasema hivi, idha lam yajid almuslim izara, ikiwa muislamu hakupata seruni, shuka ya kujifunga, faliyalbas sarawi, basi na avae suruali. Ndio ile adharuratu tubihu almahdhurat. Wengine wakaja na hukumu ile ya nyuma, ile ya nyuma tulisoma hadithi huko nyuma kwamba mtu hana na alaini, ana hofu, akate hofu yake, si ndio? Kwa wale wanamsimu vile vile, mtu hana shuka seruni, si hana, ana suruali, basi nao pia aifumue. Afanyeje? Sio avae vile vile kwa msimamo ule wa wale, aifumue suruali yake iwe kama nini. Lakini wengine wanasema a, Mtume alisema hana avae suruali, si ndio alionayo? La yukallifu Allahu nafsa illa la yukallifu Allahu nafsa illa ma ataha, Allah halazimishi nafsi ila kwa kile ilichompa. Yeye kapewa suruali, ndio alopewa, alojaliwa nayo, hana nyingine, atavaa suruali, atakula vutufa na suruali lake. Asema faliyalbas sarawil, avae suruali. Wa idha lam yajid na'alaini, na kama hakupata ndara mbili, basi faliyalbisil khuffaini, na avae hizo hofu mbili, wala hakati. Hadithi rawahu Ahmad wal Bukhari wa Muslim. Haya, hadithi hii imepokewa na Imamu Ahmadi na Imamu Bukhari na nani na Muslim. Ile Bukhari na nani na Muslim, au mshasahau ile iliyosema akate ndara za akate hofu zake mbili, ile imepokewa na Bukhari na nani na Muslim. Hii imepokewa na Bukhari na Muslim na Ahmadi. Sasa utasema moja dhaifu eh? Maana yake tuna tabia hizo, kishaona la kufanya hujui, unadhoofisha moja, sema ile dhaifu, na kuna dhaifu hapo. Haya, tunakwenda wa fi riwayatin li Ahmadi, na katika riwaya nyingine Imam Ahmadi, ana Amru bin Dinari, ambayo imepokewa na Amru bin Dinari asema anna Aba Sha'thai, hakika Aba Sha'thai akhbarahu, alimueleza an Ibn Abbasi, kuhusiana Ibn Abbasi, annahu, kwamba Ibn Abbasi samia an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, alimsikia Mtume rehma na amani juu yake, wa huwa yakhutubu, akiwa ana khutubu, yakulu, akisema kwenye khutuba yake hivi: man lam yajid izaran, asiyekuwa na msuli. Siyekuwa tukisema msuli mara mtu atafahamu nguo eh? Nguo hiyo seruni. Wa wajada sarawil, lakini akapata suruali, faliyalbisuha, na aivae hiyo suruali yake. Wa man lam yajid na alaini, na asiyepata ndara mbili, wa wajada khuffaini, akapata hofu mbili, faliyalbisuhuma, na azivae hofu zake, zitatosha hizo hizo. Asema kultu, mimi nikauliza, walam yakul liyaktahuma, alisema avae hofu mbili, hakusema kwamba azikate. Maana kule kuna hadithi sema akipata hofu azifanyeje? Azikate, si ndio? Sasa msimo sema nilimuuliza Ibn Abbas, alisema kwamba Mtume kasema aliyekosa na alaini avae hofu, avae hofu. Kultu, nikasema kwamba Ibn Abbas, walam yakul, hakusema siku hiyo kwamba liyaqta'huma, hizo hofu azikate huku nyuma, hakusema. Qala Ibn Abbas akasema la, hapana, hakusema akate, avae hivyo hivyo kama zilivyo. Wa ila hadha, na kwenye hukumu hii ya kwamba mtu kakosa seruni Avae suruali alionayo, kakosa ndara avae hofu, wala hakuna kukata. Dhahaba Ahmadi, ndivyo alivyokwenda Imamu Ahmad lilmuhrimi, kwa mtu aliyehirimia. Akasema labsul khufi, atavaa hofu wasarawi na suruali. Kwa yupi? Lilladhi la yajidu alaini, kwa yule asiyepata ndara mbili, walizar, na asiyepata seruni. Ala halihima, katika hali zao hizo mbili, kwamba hana suruali, hana suruali, hana izar, hana ridaa, lakini ana suruali na ana hofu, basi atavaa hizo hizo. Amesema hivyo Imamu Ahmadi istidlalan bihadithi Ibn Abbas, kwa kutumia dalili ya hadithi Ibn Abbas hiyo tulioisoma hapo, wa annahu, na kwamba la fidiyata alaihi, tena akifanya hivyo hakuna fidia atakayotakiwa kutoa, kwa sababu wengine wamesema ukikosa izar ukavaa suruali ambayo ilikuwa ni haramu, sawa utavaa, lakini unatakiwa kutoa fidia, uje uchinje mnyama. Wengine wakasema hivyo. Twaelewana? Imamu Ahmadi anasema hakuna fidia kwa huyu mtu ambaye kakosa hichi kitu, atavaa suruali, atavaa hofu na hakuna fidia kutoa. Wadhahaba jamhuru ulama, na wakaenda jamhuri ulama, maulama wengi wakasema ila ishtirati qat'i al-khufi, wao wakaona kwamba lazima sharti akikosa champali, akikosa ndara, ana hofu, lazima aikate hofu hiyo, duna alkaabaini, aikate chini ya fundo mbili. Kwa nani? Liman lam yajid nalaini, kwa yule asiyepata ndara mbili. Kwa nini? Wakasema lianna alkhuffa, kwa sababu hofu yasiru bilqat'i, itakuwa kwa kushakuikata, kwa kuikata inakuwa kanalaini, inakuwa tayari ni kama ndara tu mbili. Kwa hiyo wakati jamhuri wanasema akate ile hofu yake, na suruali jafanyeje? Afumue, kwa mujibu wa hawa jamhuri Uwe na nini lile itakuwa si suruali, itakuwa ile nini, hafu, na sio hafu, maana mpaka upia ufumue upate kujifunga tu kama izari vile basi. Naam, hata yakuna asfala min alka'bayn, ndipo hapo Hapana, yasiru bilqat'i kanailaini, zinakuwa hofu kwa kuzikata inakuwa kama ndara mbili. Kwa ushahidi gani? Li hadithi ibn Umar almutaqaddam, kwa hadithi ya Abdallah bin Umar iliyotangulizwa au mutaqaddim au iliyotangulia. Sahihi ni vipi? Almutaqaddam au mutaqaddim, iliyotangulizwa au iliyotangulia? Sema mutaqaddam ismu maf'ul, Mutaqaddim ismu fa'il. Kwa hiyo iliyotangulizwa, iliyotangulia yenyewe. Na kuna khilafu za maulamaa hata kwenye vitabu tunaposoma tupo, Kuna tunachukulia chukulia tu, tunasema vijana chukulia fair fair, lakini wengine wana mjadala mkubwa. Tunasoma vitabu, unakuta unaposoma kitabu kuna kitu kinaitwa muqaddima. Ni muqaddima au muqaddama? Tumezoea kusoma nini? Muqaddima. Lakini je, usahihi ni muqaddima au muqaddama? Ukisoma muqaddima tulivyozoea manake kilichotangulia, au sio? Muqaddama kilicho. Sasa sahihi ni vipi? Ukaenda ukisoma tu mbele za watu, shehe, kwanza ukianza tu muqaddima anaweza akakutia shida. Vipi muqaddima? Umejitanguliza wenyewe, sio? Sie tusitiane shida hizo. Kwa hiyo na hapa hadithi muqaddama au muqaddim, mutaqaddam au mutaqaddim, hadithi ambayo imetangulizwa, mimi nasema iliyotangulizwa mutaqaddam, imetangulizwa kusomwa hapa nyuma kwa ushahidi wa hadithi hiyo, basi wanaona kwamba iko hivyo. Lima rahu Jabir, ndio hiyo.
Hadithi Ibn Umar almutaqaddam, kwa ushahidi wa hadithi ya Abdallah bin Umar iliyotangulizwa kwamba lazima akate, sawa. Wa fihi, na kwenye hadithi hiyo imekuja hivi, illa isipokuwa alla yajida na alaini, asipopata ndara mbili, faliyaqta'huma, basi azikate hizo hofu, hata yakuna, mpaka ziwe asfala min alka'baini, ziwe chini ya fundo mbili. Hadithi ilikuja hivyo. Kwa hiyo ndio maana wakaona bora akate. Jamhuri wamechukua hiyo hadithi. Wayara al-ahnaf, lakini mahanafia wao wameona shaku sarawil, sema a we bwana, huna rida, huna izar, una suruali, shaku sarawil, uipasue suruali yako, sio ukapiga suruali yako hivi. Pasua suruali yako, pia ukiinama tena utajua mwenyewe. Sarawil wafatakaha, na aifumue kwa nani? Liman la yajidil izar, kwa yule asiyepata seruni. Hanafia wao wanaona haitakiwi kuvaa suruali. Sasa je, sina mie izar na suruali, uifumue suruali yako, sawa? Ufumue suruali yako, chane ufumue ili upate izar. Liman la yajid izar fa idha labisaha ala haliha, anasema akija akiivaa kwenye hali ile ile hajaichana na kuifumua, lazimatuhul fidia, atalazimikiwa aje atoe fidia, manake aje achinje, sawa. Lazimatuhul fidyatu alayhi, itamlazimikia aje atoe nini? Fidia. Wakala Maliku wa Shafi'i, na akasema Imam Maliki na Imam Shafi wao rahimahumullah, wanasema la yufattiku sarawil, wao wanasema bwana suruali usiichane bwana. Imam Maliki na Imam Shafi sema hakuna kuchana suruali. We madhali huna, una suruali usichane. Wayalbasuha ala haliha, ataivaa hivyo hivyo kwa hali yake hiyo hiyo. Tuelewana jamani? Hawa wao msimamo wao kwamba mtu kakosa izar ana suruali, hawa ndio wale wenye msimamo kwamba atahiji na suruali yake, wala hana haja ya kuchana suruali yake. Amekosa ndara, ana hofu, atavaa hofu yake, hala hana haja ya kukata hofu yake. Lakini wakihanafi wao wanasema ukikosa izari una suruali, suruali yako uipasue ufanye izari. Umekosa ndara, una hofu, hofu utaikata chini ya fundo mbili. Na ikitokea hukuchana hiyo suruali yako ukavaa hivyo hivyo, utawajibikiwa na fidia kihanafia. Wala fidyat alaihi, kishafi na kimalikia hakuna fidia. Utahama wapi? Mara wahama msimamo eh? Utaweza ukahama dhehebu mara moja ukaazima. Maana tuseme mfano wewe ni mtu wa kihanafia, au sio? Ushakwenda kuhiji sasa, umpata suruali huna jingine, alafu unajua suruali yangu mtoboe sasa, mpasue, au sio? Alafu kama sikupasua sasa itabidi nikihiji hivi hivi nje nichinje mbuzi au kondoo. Wakati kuna madhehebu hapa, kuna basi moja ukipanda hivi unaondoka na suruali yako, hakuna fidia. Wafanyaje wewe? Utasema jamani, nisameheni kwa hapa eh? Hapa mimi nadandia gari hii huku. Kwa nini hakuna fidia? Imam Shafi na Imam Malik wanasema lima rawahu Jabir, wao wanakamata ushahidi wa hadithi ya Jabir ibn Zaidi iliyopatikana an Ibn Abbas, kwa Abdullah ibn Abbas radhiallahu anhuma, anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, kwamba mtume rehema na amani yake kala alisema, idha lam yajid izaran, mtu kama hakupata seruni, falyalbis sarawil, na avae suruali. Wa idha lam yajid nalaini, na akikosa ndara mbili, falyalbas alkhuffaini, na avae khufu mbili. Waliyaqta'huma, na azikate asfala min alka'baini, chini ya fundo mbili.
Hadithi rawahu an-Nasai, imepokewa na Imamu an-Nasai bisanadin sahihi, kwa mategemezi sahihi. Kwa hiyo hadithi imetaja aliyekuwa hana seruni avae suruali, Aliyekuwa hana ndara avae hofu, ila hofu akasema afanyeje? Azikate. Hakusema suruali ikatwe pasuliwe. Kwa hiyo anasema rawahu an-Nasai, imepokewa na Imamu an-Nasai bisanadin sahihi, kwa mategemezi sahihi. Fa idha labisa sarawil, mtu akivaa suruali, wa wajada al-izar, mtu alivaa suruali kwa sababu hana seruni, bahati nzuri akapata izara, sasa seruni ikapata, lazima hu khala'ahu, itamlazimikia aivue suruali avae seruni yake. Fa idha lam yajid ridaa, kama hakupata ridaa lile la juu lile tunaita rubega, lam yalbas alqamisi, hatovaa kanzu. Sio ukavaa kanzu kwa umekosa ile ya juu rubega, basi huvai kanzu. Lam yalbas alqamis, hatovaa kanzu. Kwa nini? Liannahu yartadi bihi, kwa sababu hiyo kanzu anatakiwa ajifanye ridaa, ajifanyie nini ile rubega kwa hiyo kanzu. Wala yumkinuhu an yattazira bisarawil, na haitawezekana yeye kufanya izari kwa suruali, kwamba suruali ndio aifanye izari halafu kanzu ndiyo aifanye rubega, itakuwa shida hiyo, maana hiyo suruali itakuwa sijui imefikia wapi. Jambo la tano ambalo ni haramu kwa mtu aliyehirimia hija, aqdu nikahi, kufunga ndoa. Kufunga ndoa mtu aliyekwishahirimia. Lakini jamaa, tufahamiane uzuri, hii ni uharamu wa muakata, sio muabada. Ni uharamu wa muda, sio kasiona mtu aliyehirimia hija maanake aliyekwisha kwenda kuhiji haramu kuoa, haramu sijui kuvaa suruali. Ule muda ambao yuko katika ile ibada, akitoka tu kwenye ile ibada, ule uharamu unafanyaje? Unamuondokea. Aqdu nikahi li nafsihi, kufunga ndoa yeye mwenyewe, au li ghairihi, au kumfungia ndoa mtu mwingine, kuwakilishwa hiyo Kwa mtu aliyehirimia hija hatakiwi kufanya hiyo. Biwilayatin, kwa kusimamia yeye mwenyewe, au wikala, au kwa kuwakilisha, hatakiwi kufanya. Na akifunga ndoa kwa hali yoyote katika hizo mbili, kwa kusimamia ndoa yake mwenyewe au ni wikala, amekuwa ni wakili, anawakilisha kumwakilisha mtu, wa yakau al-aqdu batilan, ndoa itakuwa batili, haitofungika. Yani muhrim akenda akioa wakati ule yuko ndani ya ihram, ndoa itakuwa batili. Kenda kumuolea mtu pia itakuwa batili. Wa yakau al-aqdu batilan, itakuwa kifungo cha ndoa kitakuwa batili. La tatarattabu alaihi atharuhu ash-shar'iyya, hakutapatikana zile athari za ile ndoa kisheria, kwa sababu jambo la kisheria likishafanyika kuna athari yapatikana. Kwa hiyo ndoa kawaida ikishafungwa kuna athari za kisheria. Athari ni nini? Kwamba sasa anahalalikiwa kujamiana na yule mwanamke, anahalalikiwa kugusana naye, mambo gani anahalalikiwa? Zile ni athari za ndoa za kisheria. Sasa huyu aliyehirimia, hata kama ndoa ile itafungwa kwa wakati ule, hizi athari hizi hazitokupatikana kwake, ndoa itakuwa batili na hizi athari za ile mkataba wa ndoa hazitakuwepo. Kwa ushahidi gani? Lima rawahu Muslim, kwa ushahidi uliopokewa na Muslim wa ghairuhu, na wengineo, an Uthman bin Affan, kutoka sana Uthman bin Affan, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, kwamba Mtume rehema na amani yake amesema, la yankihu almuhrim, hatakiwi kuoa yule aliyehirimia hija, wala yunkahu, wala haolewi. Ndio ile kuolewa, maanake mtu mwingine kaenda wala yakhtubu, wala kuposa hatakiwi. Hata ile posa usije ukaposa katika kipindi kile. Hadithi rawahu Tirmidhi, imepokewa na Tirmidhi, walaisa fihi, lakini kwenye ya Tirmidhi hakuna ndani yake neno wala yakhtubu, kuna itu la yankihu wala yunkahu. Basi kwenye riwaya hiyo hakuna neno wala yakhtubu.
Wakala, na akasema hadithun hasanun sahihu, hadithi ni hasan na ni sahihi. Wal amal ala hadha, na kufanyiwa kazi hadithi hii inafanyiwa kazi kwa utaratibu huu, inda baadhi ashabi nabii, kwa baadhi ya masahaba mtume wanafanyia kazi hivyo. Wabihi yakulu Maliku, na ndivyo anavyosema Imam Maliki wa Shafi'i na Imam Shafi wa Ahmad na Ahmad wa Ishaq na Ishaq birawahaihi. Wala yarauna anna tazawuj almuhrim, wala hawaoni kwamba tazawuj almuhrim, kuoa yule aliyehirimia, wa innakaha, ndio anasema wala yarauna, wala hawaoni wao anna tazawuj almuhrim, kwamba kuoa kwa muhrim, kwamba kaoa, wa innakaha, hata kama ataoa basi fanikahuhu batilun, wao wanaona ndoa yake itakuwa batili. Wama warada, na ile hadithi zilizopokelewa min anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam, ya kwamba mtume rehma na amani yake tazawaja Maimuna, yeye alimuoa mama Maimuna, wa huwa muhrim, hali alihirimia. Hadithi hiyo fahuwa muaridun, inapingana bima rawahu Muslim, na hadithi iliyopokewa na Muslim. Kuna wengine wanaona muhrim anaweza kuoa na anaweza kufanya posa, wanatumia ushahidi. Kuna hadithi inasema mtume alimuoa mama Maimuna akiwa ye amehirimia hija. Twaelewana eh? Hadithi hiyo nasema haijawa ushahidi kwa sababu inapingana na hadithi ambayo imepokewa na Muslim inayosema hivi annahu, kwamba mtume sallallahu alaihi wasallam tazawajaha, alimuoa huyo mama wa huwa halalun, akiwa kesha yuko halali, yani hayuko kwenye ihram kabisa. Na kuna hadithi ambayo kasimulia mama Maimuna mwenyewe pia anasema, mimi kanioa mtume alikuwa hayupo katika ihram. Na kisheria wanasema ikitokea taarudh katika riwaya moja inasema hivi, nyingine inasema vingine, na ikawa katika zile riwaya kuna moja ni sahibul kisa amesimulia huyo mwenye kisa chenyewe, basi sahibul kisa akwa, ile riwaya ambayo itasimuna yule mwenye ile kesi mwenyewe itakuwa na nguvu zaidi. Sasa ikiwa kuna sema alimuoa kwenye ihram, wengine asema alimuoa alikuwa kishafunga ihram, lakini yeye aliyeolewa mwenyewe kasimulia sema mimi nimeolewa akiwa hayuko kwenye ihram, basi hiyo itakuwa na nguvu zaidi. Qala Tirmidhi, amesema Imam Tirmidhi, ikhtalafu fi tazawuji, wametofautiana katika kuoa Nabii Mtume sallama Maimuna, kumuoa Maimuna. Kwa nini? Liannahu, kwa sababu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam tazawaja fi tariki Makkata, alimuoa mama Maimuna alikuwa yuko njiani akiwa anaelekea Maka kwenda kuhiji. Alimuoa njiani akiwa anaelekea Maka kwenda kuhiji, ndio kesi imekuja. Kwa wengine wakaona alikuwa keshahirimia, ukisema sawa, alikuwa anakwenda lakini hajahirimia bado. Fakala baadhuhum, kwa hiyo wakasema baadhi yao, tazawajaha wa huwa halalun, wakasema kamuoa akiwa hayuko kwenye ihram, kwa sababu alikuwa bado hajahirimia. Sawa, yuko safarini anaelekea Maka, lakini alikuwa hajahirimia bado. Tuelewana? Wa dhahara, na imedhihirika amra tazawujiha, yani lilikuja kudhihiri hili jambo la kuoa, wa huwa muhrim, hali ya kuwa mtume kesha hirimia bado hapo. Naelekea Maka, tupo jamani, nakwenda kuhiji, nimefika Dar es Salaam, napandia ndege kule kwa mfano, sio nimeoa pale, sijahirimia bado, maana nitakwenda kuhirimia wapi kule Dhul Khulaifa, au sio? Lakini sasa mimi nimeoa tokea huku, lakini watu hawana taarifa, wamekuja kudhihiri kwamba fulani kaoa, taimu zile watu washahirimia nini hija. Tuko pamoja? Kwa ndo maana kukapatikana utata, kaoa bwana kashahirimia. Lakini kesi ilikuwa kwamba wa dhahara amra tazwijiha, Ilidhihirika jambo la kuoa kwake, wa huwa muhrim, lilikuja dhihirika pale yeye keshahirimia hija, ndio tukajua kaoa. Lakini thumma bana biha wa huwa halalu, yeye Mtume alikuja kufunga ndoa na mama huyo akiwa halalu kabisa, hayuko kwenye ihram tena. Bisarfi, kaja kuoa sehemu itwa Sarafi, ndipo alipokuja kufunga ndoa. Fi tariki Makkata, akiwa kwenye njia ya Maka. Ina maana aidha alikuwa anarudi au anafanyaje, anakwenda. Wadhahaba al-Ahnaf, wakaenda wahanafu wao ila jawazi aqdi nikah, wao moja kwa moja wakajuzisha kwamba inafaa kuoa lilmuhrim. Wasema muhrim bwana anaoa bwana wewe. Kwa nini? Wakasema li anna lihrama, kwa sababu huku kuhirimia huku la yamna'u salahiyatul mar'ati, hakumzuii kusilihi mwanamke lilaqdi alaiha, kwa kufungiwa ndoa. Sema mwanamke madhali si mke wa mtu, vitu vinavyozuia ni kwamba mke wa mtu, au sio? Au yuko kwenye eda ya mtu tayari, lakini eti kahirimia mtu, kule kuhirimia kwako wewe hakumzuii mwanamke kuwa eti yeye ikawa yani hana uhalali yeye wa kufungiwa ndoa. Tufahamiana? Mahanafi wamekuja na hoja hiyo kwamba anaweza mtu akaoa kwa sababu katika mawani'i nikahi ihram haimo. Sawa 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 na kesi moja isije kaleta ugomvi na hapa Mwanamke amefanya jimaa, wamesema amechepuka na mtu Amefanyaje? Amechepuka, halafu wanakamatiwa, si ndio? Je, ndoa inasihi? Mbona mnatazama sana? Na nirejee tena, mwanamme na mwanamke wamechepuka, si ndio? Halafu wanakamatiwa, utamuoa lazima. Ndoa sahihi si sahihi? Ngoja niongeze msumari hapo hapo, alafu mtatoa fatwa wenyewe. Lakini wamechepuka mwanamke na mwanamme, ndio kesi kama hii hii tulionayo hapa, ndio kama hii. Wamechepuka mwanamme na mwanamke, halafu mwanamke kabeba ujauzito, sawa, halafu wanakwenda kuoana kabla hajafanyeje, hajajifungua. Ndoa vipi hapa? Si mshafahamu? Tupeni fatwa. Aka sina sema nakupeni nyewe. Hii inafanana na hii kihanafia Ina khilafu kama hii. Wanasema kwamba mtu kuoa hali ya kuwa ni muhrim, wanasema vipi? Haitakiwi, na ndoa inakuwa nini? Batili, si ndio? Mahanafi wanasema ndoa sahihi kabisa. Hoja ni nini? Kwamba hii ihram hii haingii katika mani al-aqdi, kwenye mambo ya sharti na nguzo za ndoa kusihi na kutokusihi, hakimo hichi kipengele. Tuko pamoja? Kwa hiyo vile vile na hilo, kuna wengine wanasema hakuna ndoa hapo, ndoa nini? Batili. Wengine wanasema ndoa ipo sahihi, kwa sababu katika vitu vinavyo mawani nikahi hilo halimo la kuchepuka, au limo lile la kuchepuka limo katika sharti shuruti nikahi, au katika arkanu nikahi zimo, au katika mawani nikahi. Twaelewana? Kuna ugomvi kama huo. Wengine wasema inasihi, wengine wasema vipi? Haisihi. Usiniulize wewe wasemaje. Sawa eh? Natakiwa sasa wewe na mimi Nenda deep zaidi uangalie ndani. Je, ndoa kweli? Wengine wakasema kwa kuwa si katika mawanii ndoa itasihi, ila kuna mambo hayatatakiwa kupatikana. Tuelewana? Shaelewa. Anasema li anna al-ihrama, kwa sababu kule kuhirimia, la yamna'u, hakuzuii salahiyatul mar'a, yani kuwa yuko sahihi yule mwanamke, lilaqdi alaiha, wa kufunga naye ndoa. So vitu ambavyo wewe vitamfanya mwanamke asiwe na salahi ya kuolewa, kwamba mwanamke yuko kwenye ndoa ya mtu, si ndio? Pale hakuna salahia kwake. Yuko kwenye eda, pale hakuna nini? Salahia. Au muoaji tayari kakamilisha nne, tuko pamoja eh? Pale kuna hakuna nini? Salahia. Hichi kimo katika kumfanya kusiwe na salahia. Kihanafi wanaona hakimo katika kizuizi hicho, kiwengine wanaona hicho ni kizuizi. Wa innama yamna'u aljimaa, asema kinachozuiwa ni jimaa, kwamba muhrim hatakiwi kufanya jimaa na nani, lakini kuoa tu ataoa ndoa sahihi na ndoa inafunga. Kihanafia hiyo sawa, ndoa inafanyaje? Inafunga, ila hatakiwi kufanya nini? Jimaa, kwa sababu jimaa hiyo ipo wazi kwamba muhrim hatakiwi kufanya nini? Jimaa. Kwa hiyo atazuiwa jimaa, ataoa, atasubiri biharusi wake, akimaliza ihram watakwenda zao mjini wakatembee. Tuwafahamiana? La sihhata al-aqdi, wanasema si usahihi wa ndoa. Kinachozuiwa ni nini? Jimaa, si kusihi ndoa, ndoa inasihi. Wallahu a'lam. Inshallah tuweke hapo, kama kuna swali tuulize.
Fafanulia kidogo kwa sababu mambo yameenea sana hayo. Fafanulia kidogo kwa sababu mambo yameenea sana hayo.
Nifafanue vipi sasa?
Hiyo kwamba huyu ambaye amekamatiwa, wamechimbuka, amekamatiwa akaozeshwa bila lolote lile kupita, na halafu pengine kama huyo mwingine ulimtaja kapata ujauzito. Wote hawa ndio ni mambo sasa hivi yameenea sana katika jamii.
Kwa haijakaa wazi bado, mashehe, haijakaa wazi. Uwazi ni kwamba tumesema jambo lina khilafu, lina nini? Yaani nimesema kesi yake iko sawa sawa na hii tuliyoisoma kwenye hija hapa. Kama hii umeifahamu, basi na hiyo iko hivyo hivyo, kwamba hii tumesoma kwamba mtu akiwa kahirimia hija hatakiwi kuposa wala kufunga nini ndoa, si kujifungia yeye wala kumfungia mtu mwingine. Ikitokea kafanya hivyo, jamhuri ulama wanasema ndoa itakuwa nini? Batili, na zile athari zake la yataratabu, hazitopatikana. Maanake uhalali wa kufanya jimaa itakuwa haupo, kwa sababu ndoa haipo. Huo msimamo mmoja. Msimamo wa pili wa Kihanafi wanasema anaoa tayari, anaoa na kuoa kule kuhirimia mtu hija, hakuna sababu inayomfanya mwanamke awe hakuna usalahia, sio Kiswahili tusemeje sasa, usahihi wa kuolewa yeye. Ile ihramu yako hainzuii mwanamke ambaye masharti yote ya kwamba yafaa kuolewa anayo, eti kwa sababu umehirimia, hichi hakimfanyi yeye kimkoseche usalahia wa kufungiwa ndoa. Kwa maana ndoa ikifungwa nini ni sahihi, ila itakuwa ile jimai tu ndio iliyokuwa haitakiwi. Sawa?
So muhrim hata kwa mke sahihi kabisa aliyokushamuoa hataki kufanya naye nini? Jimaa. Kwa litakalokatazwa ni jimai tu, si usahihi wa ndoa. Ndoa inasihi. Sababu ya kusihi ni nini? Hakuna katika vizuizi vya kuzuia ndoa kusihi. Hii haimo, si kwenye sharti haimo, wala si kwenye arkani za ndoa, hii haimo. Ndio mahanafi walivyo. Unajua mahanafia mara nyingi sana wanadidi zaidi katika masuala ya kiasi. Wengine wakwambia natua rai. Tukisema rai sio rai kwa unafikiria wewe rai ya kufikiria mtu, manake rai manake anakwenda na kiasi sana. Na kiasi ni katika hoja ambazo zakubalika kisheria. Tupo isipokuwa kwa dhahiria. Dhahiria hawakubali kiasi. Lakini kiasi ni hoja kamili ikiwa imetimia nguzo zake za kiasi nne. Kwa hiyo wanakuambia kwamba hili jambo hili, watakuuliza mahanafia, hebu nipe mawani nikah. Ukimtajia kwamba mwanamke vinavyozuia kuolewa mtu ni vipi? Tupo, atakwambia mtu asiwe maharimu yake. Atakuwa hawi maharimu yake, si maharimu yake. Mtu asiwe kwenye eda, huyu yuko kwenye eda. Atasema mwenyewe hana eda, au sio? Huyu ni mke wa mtu, si mke wa mtu. Mkafiri huyu, si kafiri. Tupo eh? Kwa vile vyote ambavyo vina kisheria vinazuia mtu asifai kuolewa, hicho hakimu. Tayari. Sasa kama hakimu unasemaje ndoa batili? Ndoa kama ndoa itafungika. Kitakachokosekana ni athari ya ile ndoa, tena kwa muda. Athari ni ile sasa, akishaoa si kuna mambo ya muhalalikia yale sasa ndio yatakayo zuilika kwa muda. Muda gani? Mpaka akitoka kwenye ihramu. Kimaliza ihramu basi jimai kama kawaida anafanya. Mpaka hapo uko pamoja sio? Sasa kama tuko pamoja basi na kule ndio vile vile kwamba jamaa kachepuka, si ndio? Kwani ile mtu kwenda kuchepuka imo katika vizuizi vya kuolewa au kuoa? Vipi? Bwana kigugumizi.
Yaani samahani kidogo. Hawa kina yaani Hanafi wao ni wao wanaichukulia kama vile kama si yani kama kiasi, lakini sio kwamba ndio katika hukumu ambayo inapita moja kwa moja.
Hujafahamu bado. Tukisema wachukulia kama kiasi, nimesema kiasi ni hukumu. Adilla sharia almuttafaqu alayhi arba'a. Kuna adilla ash-shar'iyya kwa wale wanaosoma sheria. Dalili ziko 12 za kisheria, lakini muttafaqu alaiha ni arba'a: kitabu, sunna, ijma, qiyas. Hizi ni muttafaqu alaihi, lakini muttafaqu kuna wengine si muttafaqu, maana dhahiria anatoka kwenye kiasi, wao hawakubali. Lakini kuna na hukumu nyingine, hizi ni mukhtalafu fi, wengine wanasema ni hoja, wengine wanasema ni dalili, sijui kuna istislahi, istisnai, madhhabu sahaba, sijui sharu min qablina, ziko nyingi. Lakini walizokubaliana maulama hizi ni muttafaqu, kwa maana ukitoa dalili kupitia Qur'ani ni dalili, kupitia hadithi ni dalili, ijmaa ni nini? Ni dalili, kiasi ni dalili.
So kwa mfano kuna kiasi alafu kuna hadithi mbele.
Hicho kiasi manake inakuwa ni aya na hadithi. Kiasi ni aya na nini? Na hadithi. Ukisikia kiasi manake si rai hivyo ya mtu, na mpaka mtu anafanya kiasi manake hakuna nini? Dalili saraha. Akifanya kiasi wakati kuna dalili ndio itakuwa si kiasi hicho. Tupo? Kwa sababu kuingia kwenye kiasi ni ijtihadi, na kwenye mlango ijtihadi watu wanasheria wanakuambia la, wanasema la ijtihadi fi ma'rad an-nas, hakuna kufanya ijtihadi wakati kuna nas, kuna nini? Dondoo.
Lakini kiasi, mpaka ukiambiwa hili jambo limethibiti kwa kiasi, sio kwamba kwa rai, limethibiti kwa aya au kwa hadithi inakuwa. Labda nikupe mfano mmoja. Gongo halali haramu? Sio gongo ili rungu, gongo kile kinywaji kile wanachokunywa watu alafu waka haramu, eh? Imeharamishwa kwa aya ipi?
Kile kinacholevya.
Na kullu muskiri, muskiri haingii kwenye gongo, sawa? Muskiri haitoingia kwenye gongo wala haitoingia kwenye nini, kwenye sijui taputapu wala kwenye hayo mengine, hayaingii huko. Inaingia kwenye za tende, ndio ile khamru kwa lugha nyingine, innamal khamru wal maisir, tupo eh? Ni kwenye zile za tende ndio zilikuwa muskiri zilikuwa. Tupo shekhe wako. Lakini hizi nyingine zote hizi, sijui taputapu, sijui tembo, sijui kitu gani, ukitoa hizo za tende na nini, hizi zimepata uharamu kwa kiasi. Tupo, zimepata uharamu kwa nini? Kwa kiasi, lakini kwa ile ile aya na kwa hiyo hiyo hadithi ulioitoa. Manake ili kiasi kiwe sahihi kinahitaji nguzo hizo nne. Lazima kuwe na asli. Asli manake iwe kuna kitu ambacho kitu hicho kina dalili yake. Ndio mfano kama hiyo kwamba asli tunasema ni pombe ya tende, hii ina dalili, ndio asli kwamba imekuja aya kukataza ina malkhamru. Kwa nini khamru? Kwa nini muskir? Kwa sababu khamara yukhamiru alaqla, kwa sababu inafanyaje? Inafunika. Neno khamara, khamru ni kufunika. Hata khimaru imeitwa khimar kwa sababu inafunika kichwa, shugi. Kwa sababu kumbe dalili ni ile aya, aya ndio inaitwa asli, imekuja kuharamisha la nini tuseme la tende, si ndio? Kwa sababu gani limeharamishwa? Kwa sababu khamru linafunika akili, ndio hiyo inafanyaje? Inalewesha. Kwa sababu inafanyaje? Inalewesha. Sasa tukipata kitu chengine ambacho nacho hakuna dalili iliyokuja kutaja wazi, ndio hilo tembo halijatajwa, halimo katika neno khamru. Tuko pamoja eh? Lakini je, hili nalo twaliharamisha kwa dalili hiyo hiyo kwamba ikiwa pombe ya tende imeharamishwa, aya kwa sababu gani imeharamisha? Kwa sababu inalewesha. Kwani tembo si lalewesha? Ndio ile kullu muskiri
Sasa maana hapo unafanya kiasi.
kiasi. Lakini lazima kiasi kiwe na asli, ndio dalili. Dalili yake ni ile. Tuko pamoja eh? Lakini lenyewe kama lenyewe halijajitegemea, lakini inakuwa imetega kwenye aya au imetega kwenye nini? Hadithi. Mtume sallam anasema man istajala shay'a kabla awanihi uqiba bihurmanihi, mtu akiua harithi, si ndio? Hamrithi aliyemuua, au sio? Kwa sababu gani hamrithi? Aya zimekuja kusema kwamba madhali yeye ni mtoto wake anarithi, au sio? Kuna kanuni sema aliyeharakisha jambo kabla ya muda wake, si ndio? Anaadhibiwa kwa kunyimwa. Kwa hiyo mtu akimuua mrithi wake, si ndio? Mtume kasema hamrithi nani? Mrithi eh? Haya, je, muhusiwa je? Kwamba kumbe mtu mrithi akimuua mrithi wake hafanyeje? Harithishwi. Muhusiwa si mrithi, mimi si mrithi, lakini nilihusiwa na fulani kwamba akifa napewa gari. Kaona hafi tu, ngenda nikachonga mchongo nikamuua, nitapata sipati? Shekhe, tupo?
Nitapata sipati? Mbona hamsemi? Wanikosesha kwa dalili ipi? Hii huku imesema mrithi, mimi si mrithi. Tayari eh? Hii dalili kuja kusema hapa nani? Imemtoa nani? Mrithi hatomrithi. Mie si mrithi. Wanitafutia dalili gani ya kuninyima nilichohusiwa? Kwa hii dalili ni hii hii, lakini haitoitwa hii, inaitwa kiasi. Lakini hii ndiyo asli inaitwa, kwa sababu ila ni ile ile moja, sababu ni moja, kwamba huyu amekimbiliza jambo kabla muda wake, na huyu ndo vile vile kakimbiliza jambo kabla muda wake. Ndio sasa nale kwamba hili linalewesha na hili lalewesha, basi kila ambalo litapata kuwa lalewesha nalo hata ubwabwa ka utakulewesha, basi na utakuwa haramu kwa sababu ya kiasi, si kwa sababu ya ile dalili ya mwanzo. Kwa hiyo kiasi ni dalili, wala si dalili unaofikiria kwa watu wengi wanafikiria inakuwa ni rai rai. Sio rai rai, kwa sababu kiasi kina nguzo nne, kunakuwa kuna asli, kuna far'i, kunakuwa na illatul, lakini kuna hukumu. Lazima iwe hiyo asli ilishatolewa hukumu. Sasa kuna jambo ambalo halijatolewa hukumu, tunaliangalia, kwani hili na lile liliotajwa kule, kwani sababu si ndio ile ya kule na huku iko? Tukikuta ile sababu kule ipo, iliyoko kule na huku ipo, basi hili twaliunganisha kule, hili twasema limeharamika dalili kwa sababu ya kiasi. Tupo shekhe? Kwa hiyo wanasema mtu kachepuka, kabeba ujauzito, ndoa sahihi au si sahihi? Tunarudi pale pale. Wengine wakasema hapana, si sahihi. Tena wakatoa dalili. Haya, dalili nini? Mtume kasema la yahillu lirajulin an yasqiya ma'ahu zar'a ghairihi. Sawa? Si halali kwa mtu kumwagilia maji kwenye mmea si wake. Si mshaelewa hapo? Si ana ujauzito? Hata kama kautia yeye ni wake si wake? Kisheria si wake. Asa si halali kwenda kumwagilia maji ule mmea. Tuwafahamiana? Wakasema kwa dalili hii. Wengine wakasema hii haijawa dalili. Sawa eh? Haijawa nini? Dalili. Tunarudi pale pale. Hili jambo limo katika kuzuia kwenye shuruti za ndoa, kwenye mawani zipo, kwenye arkani zipo, wanasema hakuna. Kama hakuna, manake huyu tunasema je, ni mke wa mtu? Si mke wa mtu. Yuko kwenye eda ya mtu? Hakuna eda ya mtu, au sio? Je, ni maharimu yake? Si maharimu yake. Kwa nini ndoa isisihi? Kwa wakasema ndoa itasihi, ila kama kule hatomwagilia, manake akishaoa. Ndio ile aliyosema Hanafi kwamba kule kwenye muhrim ndoa itasihi, itaharimika nini? Jimaa kwa muda. Na akasema na huyu akioa ndoa itasihi, lakini kwanza wasifanyeje? Mwanifahamu? Mpaka afanyeje? Utaweza? Yaani kushaniozea, unaambia bwana wewe kwanza kaa pembeni naye. Wewe patatosha hapo. Jamaa mnanielewa? Yaani mtu keshajua huyu mke wangu, alafu mwambie bwana, na pengine ndo kwanza ana mwezi mmoja mimba. Umwambie kwanza hakuna jimaa hapa, kwa sababu Mtume asema la yahillu lirajulin muslimin an yasqiya ma'ahu ghara'a ghairihi. Hii hadithi inakataza kufanya jimai, si kuoa. Mwanielewa? Kwa ina maana kitachoharamika ni jimai. Sasa mwingine wakasema sawa, twakubali ndoa inafanyaje? Itasihi. Lakini sasa huyu ukimwambia bwana usimkurubie, haitawezekana, si ndio? Kwa kuwa haitawezekana, basi tuseme bwana, haifai kuoa mpaka afanyeje? Basi kidogo pale akijua bado sijaoa, Kidogo atakuwa, lakini kesha oa umwambie usisogee, atakupiga. Kuepusha hilo ina maana njia aslam, useme bwana huyu bwana ni wa kwako, sawa, lakini kwanza hatutafunga ndoa mpaka vipi ule mmea utoke, ili usije ukamwagilia maji ule mmea, usije ukapatikana ile kuchanganyika, talbisul haqqa bil batil, maji ya haki na batili yakachanganyika pamoja. Pamoja na hayo tujue kwamba haya ni masalatun khilafia jamani, ni masala ya nini? Ya khilaf. Sheikh umechokoza wewe. Mimi sikutaka niiseme kwa sababu gani? Si pahala pake, japo tumetaja, ametaja taja katika kusomesha, lakini nimekosea mie. Haya ni mambo tukija kwenye ndoa, na mlango wa ndoa hauko mbali sana. Tukimaliza hau nafikiri unakuja masuala ya nini? Ya ndoa. Tukifika huko tutapata kuogelea vizuri zaidi. Hapa ndio tutagusa gusa kidogo, hata kiu haija kutoka, unaondoka na kiu yako. Mwingine ukiondoka hapo unasema ah, bana mimi sijakubali kwa vile bwana. Na mimi utakuwa hujakubali. Na kuna wengine wanaoangalia hichi kitu watasema bana mimi sijakubali kwa sababu hatujakinaisha, muda haujatosha. Hili lilikuwa lije pahala pake. Tukilikuta kwenye mambo yetu, tukiingia kwenye babu nikah, yatakuja hayo yote inshallah. La kuomba uhai na uzima, lakini napohudhuria inawezekana ukawa hai mzima lakini ukawa hukuja au mimi sijaja. Allah atupe tawfiki inshallah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana zidna ilman warzuqna fahma. Allahumma fahimna ma lam nafham wa 'allimna ma lam na'lam. Subhanaka Allahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin.